Mi naitwa Caroline Raymond Nkia, ni director wa Cheka Kisomi. Tulikuwa tuna audition au competition ya Cheka Kisomi ambayo tulifanya Tabata Hotel. Ilikuwa poa sana, very very nice. Mapokeo yalikuwa ni makubwa sana kutoka kwa vyuo, walikuwepo TIA, walikuwepo Mwalimu Nyerere, ilikuwa poa sana.
Kwa majina naitwa Majisu Francis almaarufu Majisu, natokea katika chuo cha TIA almaarufu Uhasibu. Kuchekesha kwa sababu zilikuwa ni ndoto zangu kwamba siku moja niwe mchekeshaji mkubwa nchini na duniani kote. Kuchekesha nimeanza nikiwa O level, yani nikiwa form 1 mpaka form 4 na ni endelevu pia mpaka saa hizi na natamani niwe mchekeshaji. Kwenye comedy wasanii ambao wananivutia zaidi nafurahishwa na Ndalo na Leonardo.
Jina langu naitwa Kashaija Phineas, almaarufu kama UDSM Finest. Nasoma chuo cha DUCE, campus ya UDSM. Nimeamua kuchekesha kwa sababu kuna watu wanaongezeka siku, yani siku zao zinaongezeka kupitia kucheka. Kwa hiyo na mimi natamani niwe mmoja wao wa kufanya hiyo kazi ya kujitolea, kazi ya Mungu. Mtarajie mengi, kwa sababu mimi nishaambiwa na wengi kwamba najua kuchekesha, kimo kipaji. Kwao mtaona mengi sana, yani mtacheka mpaka mbavu mtaziganga. Sijui. Kuchekesha nimeanza tangu nikiwa mdogo. Unajua kuchekesha ni aina fulani hivi, kwanza inabidi uwe msumbufu sumbufu, haueleweki. Kwa yani vitu vinaenda opposite ila visiwe vya kuharibu, si ndio? Kwa hiyo hata nyumbani vile walikuwa wananichukulia mchekeshaji vile vile. So nilivyosoma O level advance ndo nikajitambua, mpaka sasa hivi ndo naweza kujirecognize ni upcoming comedian.
Kwa majina naitwa Haruni Zakayo Petro, natokea DUCE, maarufu kama Magufuli. Mimi nilikuja kugundua na hicho kipaji cha kuiga sauti za watu wengi na nikafanikiwa kuiga za makabila kama Wairaki, Wamasai na nikaiga na Magufuli. Mtarajie kucheka tu, maana tumekuja kucheka, kwa hiyo matarajio ni kucheka. ChekaKisomi, ChekoLenyeHadhiYaKisomi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Shabani almaarufu Lama Kizim, wanapenda kuniita Kizim Boy, natokea chuo cha DUCE. Kwa nini kuchekesha? Kwa sababu ni kipaji changu, napenda na nimeanza toka nikiwa mdogo, naamini ni kipaji changu. Tarajie makubwa. Kama nilivyosema kipaji nacho, kwa hiyo na vingi, tarajie makubwa. Unaona? Na msemo mmoja unasema kwamba kipaji hakijifichi. Naam, naam. Asante sana. ChekaKisomi, ChekoLenyeHadhiYaKisomi.
Kwa majina naitwa Moses Saya, maarufu kama Young Star. Kwa nini kuchekesha? Kwa sababu kuchekesha ndo kipaji changu ambacho ni talent ambayo naamini ninayo tangu nikiwa mdogo, na pia naahidi kufanya mazuri katika sanaa ya uchekeshaji. Msanii wangu wa kwanza huwa ni MC Pilipili kiukweli, kwa sababu nilianza kufuatilia nikiwa mdogo sana. Pia kwa sasa pia namkubali pia Eliud. Kwangu mimi nadhani mashabiki mtarajie mazuri, maana nimejipanga ipasavyo, nimejipanga vizuri kabisa, nategemea kuwaletea vitu vizuri. Hii ni ChekaKisomi, ChekoLenyeHadhiYaKisomi.
Kwa majina naitwa Agustino Mwagama maarufu kama Christian. Ni mwanafunzi kutoka chuo cha uhasibu na nipo hapa kwa ajili ya kuna mashindano kwa ajili ya kuonesha kipaji changu. Nimeanza kuchekesha toka niko certificate, maana nilitokea certificate, diploma huko nilikuwa nachekesha, lakini sikuwa kuchekesha kwenye audience, nilikuwa nachekesha tu kwenye groups, lakini watu walikuwa wanapenda sana ninavyochekesha, wakasema you can do it. That's why nipo hapa na kwa ajili ya kufanya ambacho nakipenda. Wasanii wa stand up comedy wanaonivutia, wa kwanza kabisa ni msanii anaitwa Kago, ndo ni msanii ambaye ameni-inspire. Pia kuna msanii anaitwa Trevor Noah, pia kuna msanii mwingine anaitwa Eddie Murphy. Ni watu ambao nafuatilia sana na naangalia content zao na napenda siku moja niwe kama wao. Kutoka kwangu naomba mtarajie kucheka, kwa sababu ukicheka unaongeza siku za kuishi kisayansi. Kwa hiyo jiandaeni kupata furaha, jiandaeni kucheka, jiandaeni kuongeza siku za kuishi.
Yes, kwa majina naitwa Fredrick Masele, natokea chuo cha MNMA Mwalimu Nyerere Memorial Academy.
Kuchekesha nahisi ni naamini ni kipaji changu, ni talanta kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nilianza tangia nipo shuleni, nilianza kuchekesha nikiwa shuleni na watu wengi walikuwa wananiambia unaweza, na ndio maana leo nipo hapa, nimekuja kuonyesha kipaji changu kwa Watanzania. Watanzania watarajie makubwa kutoka kwangu kwa sababu ni kipaji changu, naamini watafurahi sana na watacheka sana. Wachekeshaji wa stand up comedy wa Tanzania wanaovutia, kwanza ni kuna Leonardo, ana content, anajua na napenda sana, namfuatilia. Na wa pili ni TX Dula Mnyama, nampenda sana na nafuatilia sana.
Kwa majina naitwa Tanasi Paul Masanja, maarufu kama Jax Comedian. Natokea MNMA, Mwalimu Nyerere Memorial Academy. Kwangu kuchekesha nimeanza toka tumboni kwa mamangu, maana nimelisi kutoka kwa babangu. Watanzania watarajia mambo makubwa sana yanakuja, mambo mazuri, na huu ndo mwanzo tu. Cheka Kisomi, ChekoLenyeHadhiYaKisomi.
Kwa majina mimi naitwa Simon Nyamhanga almaarufu kama Tanzania Siami. Mtandao wote natumia Tanzania Siami. Ni maarufu sana wa content creator wa hizi memes. Mimi nimeanza kuchekesha toka zamani sana, nilipokuwa mdogo, advance, secondary, primary, hivyo. Watanzania watarajia makubwa kutoka kwangu, wawe tayari kucheka, wanisapoti basi. Cheko lenye hadhi ya kisomi, hatucheki kukenua meno, tunagugumia.
Niwapongeze wanafunzi wa DUCE, wamejitokeza kwa wengi sana. Wamekuja pamoja na rais wao, ilikuwa ni poa poa kupita maelezo.
Kwa jina anaitwa Steven Magesa, serikali ya wanafunzi, chuo kishiriki cha elimu yani DUCE. Kipekee tupende kutoa shukrani za dhati kwa Cheka Kisomi, Cheka Plus kwa kuandaa hii program ya Cheka Kisomi. Kwa kweli kwa upande wa vyuo na vyuo vikuu wilaya ya Temeke na Kigamboni, naweza nikasema kwamba tunajivunia kwa kweli. Tunajivunia, na hizi ni pongezi kutoka kwa serikali. Nikiongea nikiwakilisha marais wenzangu wa vyuo vilivyoko wilaya ya Temeke na Kigamboni, kwa sababu sasa hivi ndo tupo katika hii round. Najua baadaye mtaenda katika wilaya nyingine, lakini kwa wilaya ya Temeke na Kigamboni tunashukuru sana.
Lakini pia mimi nilikuwa kama jaji mnoko hivi ambaye wengine wamefurahia, wengine hawajafurahia, lakini nilikuwa ni mtu ambaye sitoi moyo, ni mtu ambaye nawavunja moyo, lakini haikuwa kwa ubaya, kwa sababu ukimpa mtu moyo ni kama anabweteka. So nilikuwa nafanya vile kuwapa chachu ya kujitahidi zaidi na zaidi. Kesho mtu akirudi anarudi the best kuliko kumpa mtu moyo alafu anaenda anajibweteka. So tunapata mifano mingi, hata artists waliotutangulia ambao ni my A-list for now, walikuwa wanashuhudia story nyingi kwamba oh, mimi kwenye mashindano fulani nilienda mtu fulani akanikandia, lakini leo hii ni the best na watu wananifuatilia nini hivyo. So ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu kuwaonyesha hata washiriki wa wilaya ya Temeke pamoja na Kigamboni, ili wasirizike na pale walipo, waendelee kusonga mbele, wafanye juhudi zaidi na zaidi ili kesho yao iwe poa.
Ili angalau mkachekeshe huko watu wawe na furaha mtaani.
Ulikuwa na mpangilio mzuri kabisa ambao ulikuwa unataka kutuletea sisi, lakini confidence kidogo ikataka kukudhulumu.
Hamna kitu.
Huyu asikukatishe tamaa bana.
Asante sana.
Unaweza.
Story yako inatufundisha nini?
Story inafundisha kwamba watu wanapenda sana nanili utaifa yani. Kwanza ilipoanza tu ile story ya mwanzo, na watu wanapenda utaifa yani. Tuseme yani kwenye vitu vyao wanavipenda sana. Kwa mfano pale kwenye timu ya taifa pale, mtu anajali zaidi utaifa kuliko mambo mengine.
Ulianza na uchawi.
Yeah.
Kwa hiyo wanapenda utaifa kwenye uchawi.
Yani nilikuwa nasemea kwamba mchawi pia napenda utaifa.
Ushaambiwa tayari mchawi mwenyewe anapenda utaifa. Yaani kakutana tu pale na mechi, kaacha masuala yake ya kichawi kwanza, kaadili na taifa lake. Mwisho wa siku jamaa kafanikiwa. Kuna mlango unapita hapa. Hii utaharibu.
Hello, mambo vipi? Naitwa Abdallah Sultan almaarufu kama Dullvani, lakini kwenye show hii hapa nimesimama kama chief judge. Mimi binafsi nimeupenda mwitikio, nimeufurahia mwitikio na nilikuwa na expect kitu kama hichi kwa sababu Nimekuwa nikiona vijana wengi siku hizi Tanzania ni vijana ambao wanakimbilia fursa. Kuna wale ambao wamejitoa wenyewe, kuna wale ambao wameshikwa mkono, lakini sisi tupo kwenye lengo zaidi ya kuwashika mkono vijana wote ambao wapo chuo.
Na hata hivyo mwaka bora uishi, maana ushanichosha. Kwa sababu kitu pekee nimeongeza kwenye huu mwaka sana sana labda ni uzito na ndevu. Ndevu mnaweza mkawa mzioni lakini zipo. Na hata kama zipo zinaweza zikawa zinakuja. Na bwana, ujue maisha ya sasa hivi na maisha ya zamani ni tofauti sana. Sasa hivi maisha yamebadilika. Kwa sababu zamani hata ilikuwa kwenye familia ikitokea mtoto abakiwa anakohoa ile kikohozi pale baba au mama kuna namna nilikuwa nachanganyikiwa kwamba mtoto anaumwa na nini. Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Sasa hivi mtoto akikohoa kwenye familia ile mama pale anapokelea yao yao.
Chidima Style. Safi sana ndugu yangu. Umejipanga na umeleta kitu ambacho kiko tofauti kidogo, kwa sababu inaonekana jana, juzi, majuzi ulikuwa ulali kwa unapangilia kwamba nikitoka hapa hadi hapa, nikitoka hapa hadi hapa, na ndio ulivyokuja hivyo hivyo.
Wewe kwa namna ambayo umefanya, mimi nimependa na mazoezi kidogo, we ni mkali mzee. Mara nyingi nimekuwa pia nikizungumzia pointi yangu ya kwamba tutumie hizi simu zetu za mikononi kama fursa kwetu, ni kwa sababu mimi nimekuwa shuhuda wa kwanza kufanikiwa kupitia simu. Yaani hata wewe unayeniangalia hapo nyumbani, kama una kipaji chako, basi ukiitumia vizuri hiyo simu yako ni rahisi sana kufanikiwa, kwa sababu kwenye simu siku hizi kuna vitu vingi vile vya muhimu ambavyo vinaweza vikakupeleka kwenye hatua kubwa kabisa ya kimaisha. Unajua tumekuwa tukitumia simu labda kwenye matumizi yale, mtu kaposti tunatukana, mtu kaposti kamdis, zinakuwa hazituingizii chochote. Lakini ukiitumia simu yako in a good way, mimi ni shahidi jamani, nilianza kwenye simu, tena simu ndogo kabisa ambayo hata kamera yake haikuwa nzuri hivyo, lakini mpaka leo hii hapa nilipofikia sio padogo. Kwa hiyo mara nyingi napenda kuwa motivate vijana wenzangu kwenye kujiamini, kwenye umaridadi, kwa sababu unaweza ukawa unajua sana, lakini ukiwa hauna muonekano mzuri ni rahisi watu kukuona kama huyu naye sasa vipi, huyu naye sasa anafanya nini. Lakini ukiwa unajua hata kidogo, lakini ukapendeza, ukawa maridadi, rahisi watu kukaa chini na kukusikiliza. Ukiwa kama kijana ambaye unajiamini, upo chuoni na huhitaji kupoteza muda wako hivi hivi, unaweza ukajiunga na sisi, ukashiriki na sisi kwenye show yetu hii hapa ya Cheka Kisomi inayoonyeshwa hapa Cheka Plus. Niwaambie tu vijana wenzangu, wakati huu ndio wakati wa kujitafuta zaidi. Huko baadaye ni kula matunda tu. Kwa hiyo usipokimbilia fursa sasa hivi, tutakupita, tutakucheka. Karibu kwenye show yetu. Lakini episode ya kwanza imekuwa episode nzuri, episode ambayo kiukweli nimejifunza vitu vingi sana hata kwa hao wanafunzi ambao wapo mavyuoni. Ni watu ambao wana talent, ni watu ambao kiukweli ukikaa nao chini ukiwasikiliza, ni watu ambao kweli unaona hawa ni wasomi, wana upeo mkubwa sana. Ila kilinishangaza kitu kimoja, unajua watu pia wanavotoka majumbani kwao hapa uwaga wanaaga. Tulikosea jina hapa la washiriki tukawachanganya. Bana, watu wanapiga sana ndele. Kuna mtu alikuwa hatakiwi kupita lakini kapita kwa sababu tu ya I don't know, maybe ndo bahati yake, lakini kwa hiyo baada ya huyu mmoja kuwa ambaye tumechanganya jina lake, si unajua tena binadamu ikabidi tuwachukue wote sita, yule mmoja ambaye tulimtoa kimakosa na huyu ambaye amebaki tumeona bora abaki kwa sababu maybe ndio bahati yake, huko mbele anaweza kafanya vizuri. Lakini yule ambaye alikuwa ameshindwa ikabidi na yeye tumchukue tumweke. Kwa hiyo sasa hivi hatuna washiriki watano walioshinda, ni tuna washiriki sita walioshinda.
Na wataja wawili waje hapo mbele. Napiga na sound yani ile pale jinsi gani unavyowaza. Haya. Namuomba mbele Shaija aje hapo mbele. Namuomba hapo mbele mtu mmoja anaitwa Moses. Naomba nitaje mmoja ndio ambaye tutaendelea naye kwenye safari yetu ya Cheka Kisomi. Anayebaki kwenye mpambano wetu anaitwa Kashaija.
Samoni, Haruni. Hatari. Haruni utabaki, tutaondoka na Samoni.
Agustino na Atanas, sogeni mbele. Agustino, tunabaki na wewe. Atanas mzee, tuendelee tukapambane.
Hongera kwenu wote ambao wameshinda, na sasa hivi nimekamata mic nimeitipilika pipita kupita nitazunda zinde kimelika kaunga naye. Tunaendelea. Majisu njoo mbele, Ramadhani njoo mbele. Mshindi wetu ambaye tunabaki naye ni Majisu. Hapa inaonekana Majisu ndio tunabaki naye, Ramadhani asante. Ushauri mwingi ulishatokea.
Nadhani mliobaki mnajifahamu. Rashidi na Masele, sogeni mbele wazee. Balaa. Mnamjua mshindi? Kweli? Hebu tajieni afu na mimi nitapitisha hapa kama ndo huyo au ni vipi? Eh? Yeah, of course. Rashidi bana, umepita. Masele asante, tutaonana wakati mwingine. Na umefanana naye, kwa hiyo ukiipiga ile character itakuwa noma sana.
Takuonga figo nikupe na moyo, mimi na wivu wejifunze uchoyo, nyuma nilikotoka nilikuwa loyo.
Kwa hiyo nipende kuwakaribisha kwenye show yetu hii hapa ya Cheka Kisomi, na kama unahisi umechelewa haujachelewa, kwa sababu hii hapa ndiyo kwanza episode ya kwanza, na hii ndo sehemu kupata ile entertainment ya kurefresh mind. Njoo cheke, Cheka Kisomi, ChekoLenyeHadhiYaKisomi. Allahu Akbar.
Na pamependeza sana, viti vyeupe na yani imenichukua niwaze kwamba hapa ni mbinguni. Kwa hiyo namuona Malaika Dullvani. Namuona Malaika Tini, eh? Umewaka. Ila wewe unaitwa Tin White, kwa nini usabru wapi na wapi? But anyway, Malaika madam. Haina noma. Okay, kule nyumbani muda wa kula ule tunakuwa na kisinia kikubwa hapo. Unaona eh? Kile kisinia kinakuwa kimewekwa, nyote mnakizunguka mkila. Sasa msosi unavokuwa mtamu unaweza usishibe. Hapo inabidi akili zinahitajika. Mimi kuna muda natoka huko kwenye movie nimechoka, nakuja nalala. Kwanza wanakuita wakuiti yani wakamaliza hata jina lako. Anaenda anakwambia hauli. Usipo wewe. Unaona eh? Kwa hiyo unapofika hapo unawaza hawa nitafaidije hapa huu msosi. Kwa hiyo inabidi utumie ujanja. Mimi hapa najifanya napuliza ndizi ile, kumbe ndo naziba koroboi. Si unaelewa? Taa zinakuwa zipo hapo. Nikishaziba koroboi, yani dakika hizi waliokuwa wanakula taratibu, yani ukija kushikashika hakuna msosi. Sasa siku mimi niliinukia mkono wa mdogo wangu. Nataka kuweka mdomoni hivi, mdogo anasema kaka unaniuma. Yeah.
Thank you. Inatosha ndugu yangu. Asante sana, asante sana. Bravo.
Yeah.
Mambo vipi?
Fresh.
Kashaija eh?
Yeah.
Umependeza mzee.
Acha unafiki.
Kweli. You look like a star. Nimependa confidence yako.
Nimependa punch yako, nilikuwa nakusikia huku tangu nafanyiwa interview. Nilivyokaa hapa nikasema nataka kumuona huyo mtu anayeongea huko nyuma ni nani. Mimi naomba nikushike japo mkono niku bless kidogo.
Thank you so much.
Yale maua maua ameshuka. Cheka Kisomi kupitia Cheka Plus. Mimi ni mmoja ya majaji ambao wameandaliwa katika project ya Cheka Kisomi ambayo inafanya project hii kupitia wanafunzi wa vyuo mbalimbali katika jiji letu la Dar es Salaam, ambapo wanafanya mchakato huu na mshindi atapatikana, na kuna namna ambayo itakuwa imeandaliwa kwa ajili yao, kwa sababu hii ni fursa kwao wao kwa ajili ya kuonekana kile walichonacho ndani yao. Unajua unaweza ukawa unasoma lakini una kipaji cha kuchekesha. Sasa unakipeleka wapi hichi kipaji chako na watu wanataka wakione? Ndio kuna mitandao, kuna nini, lakini hii Cheka Kisomi pia tuipongeze kwa sababu imekwenda kufungua milango mingine ya kisanaa, ya comedy, tuseme stand up comedy, ambapo tunakwenda kupata wasanii wapya wa stand up comedy kupitia Cheka Kisomi, na ndio maana tumeita Cheka Kisomi ikaenda mavyuoni, kwa sababu kule ni kuna wasomi ambao wana ubongo mpana wa kufikiria kitu kizuri ambacho anaweza kakileta mbele ya stage na watu wakakipokea katika hali ya uhakika. Unajua, unapokuwa umesoma vizuri na tumeenda huko vyuoni, wao wanaelewa vitu vingi sana, ambapo hata akiandaa script yake akituletea sisi mbele ya stage ya Cheka Kisomi, naamini atakuwa amejipanga haswa. Na mimi kama jaji ni pongeze ambao wameleta idea ya Cheka Kisomi kwa sababu wamefanya kitu kikubwa sana. Wapo ambao wanasoma, mwisho wa siku wanarudi mtaani kufuatilia zile taaluma zao, wakati mwingine hata kazi zinakosekana, kumbe ana kipaji pia cha kuchekesha. Kwa hiyo hii pia ni fursa yake kuanza maisha yake yeye binafsi. Lakini pia serikali yetu inapambana sana kuhusiana na vijana kupata ajira. Hii ni fursa ambapo inaonekana hata mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaona, tunategemea sana support kwa kile ambacho tunakifanya kwenye crew nzima ya Cheka Kisomi. Tunajaribu kukomboa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo endelea kufuatilia Cheka Kisomi channel 414 kupitia Cheka Plus Azam TV. You are welcome.
Tabata Hotel, tutakuwa na wilaya ya Ilala. Vitu vitakuwa, I hope vitu vitakuwa noma zaidi ya leo. Lakini pia Mr. Pop Suits pale Sinza Kijiweni umetisha kinoma noma. And Tabata Hotel, thank you so much. Cheka Plus, it was the best. Cheka Kisomi, ChekoLenyeHadhiYaKisomi.
Eti nije tuonge, unafaa masiara, unaniona mikenge,